Mfanyie mema na mema. Huyo bibi yako atakusema vibaya tu. Unamtenda yani ni tabu. Wale tuliowafanyia mema tulifikiri litani yake itakuwa mema, tumeambulia mikuki. Tumeambulia mikuki. Waulize wa baba ambao na wamama waliolea watoto wao kwa tabu, kwa shida, wakawasomesha kwa tabu, wakauza tu ng'ombe, wakauza tu proti. Na Kenya hii hakuna kitu cha thamani kama proti. Kwa sababu Kenya, niliwahi kusema siku moja, ni nchi ya ajabu kidogo. Yaani Kenya ni nchi ya ajabu sana. Yaani mimi mkiniambia nije kuishi Kenya siwezi. Ni nchi ya wababe. Ni nchi ya wenyewe. Wengine wote ni wasindikizaji tu. Kenya kumiliki ploti, wewe ni mwanaume kweli kweli, ni mwanamke kweli kweli. Kwa sababu ploti zote zimeshikwa na wenyewe. Wengine wa Kenya wote, wengi wao hawana ploti, hawana maeneo. Tanzania pamoja na umaskini wetu, lakini ardhi ni yetu wote. Unaweza ukaenda kijijini, kijijini kabisa, ukawaambia sina hela, sina chochote, nikatieni. Wakakukatia heka 10 kwa ulima kwa uwezo wako. Yaani siku ya kukuonyesha wanasimama kwenye miti. Unauona ule mti? Ndio mpaka wako. Unauona ule mwingine? Limaga hapa. Uvivu wako tu ndio utakao kufanya uwe maskini. Ndio maana Tanzania mtu maskini ana shamba. Lakini Kenya maskini ni maskini kweli. Kwa sababu akitema mate katemea shamba la watu. Nilifika mahali tulipita, tulikuwa na mtumishi. Nauliza, mbona nyumba za hapa zote ni full suti? Yaani zote ni za, wanasema wamejenga kwenye shamba la mwenyewe, wamepanga hapo, wajenge nyumba full suti, wasijenge nyumba za nani, kwa sababu anaweza kawaondoa wakati wote. Lakini mtu kashika maheka na maheka, unatembea kukatiza shamba la mtu kilomita kadhaa, ni eneo la mtu. Hii sio fair. Kenya ni yetu wote. Kwa nini milikiwe na watu wachache? Amen. Sasa pamoja na shida ya mashamba, baba yako aliuza ili usome. Pamoja na shida ya mashamba, baba yako aliuza ili upate capital ufanye biashara. Alijiriski bila kujua yeye mbele ataishije. Ameuza ng'ombe zote, ataishije? Ameuza mifugo, ataishije? Aliriski mawazo yake, alijua ana invest kwa mtu mwenye akili timamu. Lakini kumbe kiumbe chenyewe ni wewe. Umesoma, umemaliza, umepata kazi, huna habari na wazazi wako kabisa. Unajenga nyumba, una rent za kurenti, watu wanapangisha, wanalala nyumba nzuri, zina maumeme, mastima, maji, kila kitu. Baba yako anakaa kwenye kanyumba kanamuuliza, we mzee, nikuue leo au nikuue kesho? Kanyumba kamekaa mkao wa kuua mtu. We mwenyewe ukienda kijijini hulali. Unasema nimekuja niwaone mara moja, nageuka. Unageukia kwenda wapi? Kaa wiki hapo kwenye yako kajumba na wewe kakuulize, kijana, nikuue leo au? Wazazi wako wanateseka. Unajengea nyumba nzuri wakae watu. Wewe unalala kitanda kizuri. Wazee wako wanalala tu vitanda utafikiri machela za kubebea maiti. Wanajifunika tu blanketi tumepotea na rangi. Hatuna kara kwamba kablanketi wakati kanatoka dukani kalikuwa na kara gani. Kameisha. Wazee wanateseka. Tusahani wanatolia, yani ni twa shida, tu plastiki plastiki, twingine tumetoboka, wanazuia na ugali mchuzi usiende, yani wako hapo. We umejaza misahani kwenye makabati, utafikiri showroom, yani iko mle michupa ya chai, sijui mitu gani, wengine mpaka TV ambazo za zamani zile ziko na nani nyuma, umeyaondoa umeweka mafrati, lakini bado yale umeyaweka huko chumbani yamekaa yanakuuma kuwapa wazee. Alafu tunasema waliookoka wanyoshe mikono, unanyosha. Wokovu upi?
Kristo au wa Yesu Yusto? Wokovu wa Yesu yupi? Yesu Kristo au habari Yesu? Wokovu kazi yake sio kuondoa dhambi pekee. Wokovu unaleta na akili. Wokovu unaleta na kujitambua. Wokovu na kufanya pia uwe mtu katikati ya watu anayepima na kuchakata mambo. Amen. Mama yako anateseka, we una migauni, una miblauzi, una minini, una miviatu, una minini. Mama yako anateseka. Siku moja nilisema kuna wazee wanavaa blauzi. Baba mzima anavaa blauzi, maana hajui mashati halisi ni yapi. Yeye akienda kule second hand, kule siku hizi wanauzia vile vipaza sauti, vile visipika vile. Wanamoja 50, 50. Baba yako ndo anasikiliza 50. Maana ameuza tundizi twake kapata ka 100. Kondo atachukua kablauzi kamoja, wanasema mzee, hiyo sawa, hiyo shati hilo. Baba yako anavaa blouse, alafu wewe unapigilia pamba hapa, unapigilia nguo, utafikiria ni tuko kwenye show ya mavazi. Uko smart. Angalia wazazi wako sasa. Wanavaa nguo utafikiri wametoroka kwenye hospital ya vichaa. Lakini ndio wamekuzaa wewe. Umerundika minguo yote iko ndani. Unashindwa hata kuikusanya kuipeleka kijijini watu wakavae. Nilisema siku moja roho ya umaskini imewaandama watu. Unaweza ukawa na mali lakini ukaishi maisha ya kimaskini. Nikasema kuna evidence ambazo utaziona elementi fulani za kwamba mimi na roho ya umaskini. Nilikwambia kama nguo unanunua zote unavaa mpaka inachanika, we ni maskini tu. Kawaida nguo ukivaa baada ya muda fulani wapelekee wengine wakamalizie. Amen. Umetumia sofa kwa muda fulani, zisafirishe ziende kijijini, Mungu akupe zingine mpya. Sasa wewe vitu vya kizamani viko humo ndani. Unatunza mpaka makopo ya perfume iliyoisha umeyaweka. Kiredio akuli na kulia umekiweka. Tochi za zamani za kufiatua umeiweka. Kiredio cha mbao cha zamani ni jengo la maonyesho. Muulize jirani yako, kwenye uvungu wa kitanda umeweka nini? Kuna maviatu ya zamani, mengine yametatuka, mengine yamepangwa huko. Jamani. Alafu na wewe unapita barabarani, unaona vichaa wamekusanya makopo, unasema Bwana warehemu. Kichaa mwenyewe anasema wewe ni mwenzetu, sema tu staili za ukichaa ndo zimetofautiana. Lakini tumekusanya makopo na wewe makopo yako nyumbani. Lithemos lilikufa mwaka juzi, bado unalo. Ni hotpot mishikio ili ngoka unayo. Vikombe vina ngeu utafikiri vimetoka Ukraine kupigana na Russia. Viko hapo ndani unavyo. Alafu na wewe unawashangaa vichaa. Kuna watu wanasema ningejua mahubiri kama haya nisingekuja. Na mimi naongea haya kwa sababu najua Kokonyo hawezi kusema. Haya mengine Kokonyo hawezi. Mzee wangu Kokonyo ni mzee yuko smart, ana select mahubiri maana nyinyi ni watoto wake. Ako na nyie kutoka Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo lazima select. Na tukanisa tuko twingi, akiwa mbaya mmengoka. Kwa hiyo inabidi atumie busara kusema na nyie. Mimi hakuna cha busara, kesho naondoka. Amen. Naondoka. Hata mkisema hatukupi nauli, mtanipa. Tusitaniane, mtanipa nauli. Unanisikia rafiki yangu? Gari yangu mtaweka mafuta. Haleluya. Wangapi wana